Ugumu, lakini ugumu wake kwa Mkapa toki mtu.
Mbona Raja hapa alitoka?
Raja alitoka, si ndivyo tena? Wakati mwingine tukiwa, yani mwingine anaomba dua mzuri, mwingine anakuja anaomba dua mbaya. Ila naamini kwa hapa awamu ya mna watu wache kidogo kwanza.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi mtu wa kusini.
Kabila gani?
Makonde.
Hebu niambie kwa Kimakonde. Simba inaenda kushinda mchezo wa Wydad Casablanca kwa Kimakonde.
Lingo haunangu Simba lazima ishinde kwa zidi ya Casablanca paliamba tarehe 22 sikukuu ya Idi. Yani tumekuja sikukuu ya Idi yani utwe kunsikiti alafu kunutwe unashangili magoli mengi.
Iko ni Kimakonde.
Ni Kimakonde.
Hebu rudia tena kwanza waje kusikia vizuri.
Lingo haunangu Vamakonde vohe wakune.
Wao nangu maana yake nini?
Ninachokisema mimi.
Twende.
Vamakonde vohe paliamba tarehe 22 mwedi uno ikave mbali. Yani chungu haula lazima tupate ushindi, lazima na mwaka nusu finali lazima tuingile. Yani kwa leo heri unepo lazima tuingie nusu finali.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa Simba ameongea kizungu hapa. Amesema kwamba kuelekea mchezo wa kimataifa kwamba wao watafanya vizuri kutokana na kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa na kufanya vizuri katika mashindano haya yanayotarajia kwa siku za hivi karibuni. Hapa ni maeneo ya Mchikichini. Kimbangulile Mchikichini. Tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hapa nipo katika tawi hili la Wa Kwanza Sisi. Tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu wa kimataifa na hususan katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao utakapigwa tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2026, Simba dhidi ya Wananchi. Mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika majira ya saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud na hii ni Shingo TV. Tupate matangazo mafupi kidogo alafu tutarejea. Huyu ni mwanamama anayekuja hapa, atatuambia jina lake anaitwa nani na yeye kwenye hili tawi pia uongozi wake anafahamika kwa jina gani. Muonekano wake na sura yake inaonekana ni kama vile Halima Mdee mbunge ni kama vile mbunge wa viti maalum. Maana Waswahili wanasema kwamba ogopa mwanamke ambaye unayemkuta amevaa mawani ya macho. Hawa siku zote wanakuwa sio watu wepesi wepesi, wanakuwa watu wazito. Mama, habari yako ya uzima?
Nzuri.
Anayekutazama hivi sasa nahitaji kukufahamu. Unaitwa nani?
Naitwa Masha Kadesha.
Masha Kadesha.
Kadesha.
Baba ni Mwarabu ama?
Hakuna.
Ni wapa hapa.
Hapa.
Baba ni wa wapi?
Tabora.
Mnyamwezi.
Yeah.
Masha Kardashian. Wewe kwenye hili tawi ni kama nani?
Mimi ni kama katibu upande wa wanawake.
Ni kama au wewe ni katibu?
Ni katibu wa wanawake.
Sio kama. Maana ukisema kama hujatimia timia kuwa katibu.
Ni katibu upande wa wanawake.
Ni katibu kwa upande wa wanawake. Maana wanaume uongozi.
Si kuna wanaume wanatuongoza. Na sisi chama kikundi chetu cha wanawake wa Ilitawi, mimi ndio katibu.
Wewe unahisi sifa gani iliyokufanya wewe kuchaguliwa kuwa katibu hapa? Una nini cha kuwazidi wanawake wenzio?
Sina chochote, kawaida tu.
Au glasi hiyo?
Hakuna.
Jana mlicheza mchezo wenu wa Ihefu pale katika uwanja wa Azam Complex. Simba kwanza kiwango chao wewe unakionaje kwa siku za hivi karibuni?
Simba kiwango chao kiko vizuri sana.
Kwa vizuri.
Yeah.
Wewe unahisi eneo gani Simba kwa hivi sasa wamezidi kuboreka, wamezidi kuwa imara zaidi?
Wamezidi sehemu zote, naona ziko vizuri.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe ukimuona unavutiwa uchezaji wake, ubora wake na hata maamuzi akiwa pale katika dimba ile la uwanja ama katika pichi?
Wachezaji wote nawapenda.
Ni mmoja wapo ambaye wewe unasema huyu akitoka Simba huyu, Simba lazima iende ilale leo.
Chama.
Ni Chama. Kwa nini Chama?
Nimempenda tu.
Umempendaje Chama?
Uchezaji, utulivu, hana papara. Katika mchezo yani katulia, wote wametulia.
Yaani Chama huyo
Lakini yeye amezidi.
yeye amezidi. Mnaenda kucheza na timu kutoka pale nchini Morocco.
Ni Wydad Casablanca. Wewe kwanza, Simba hii unaiona inafika wapi kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika?
Simba inafika nusu fainali.
Inafika nusu fainali.
Ndio.
Simba wanafika nusu fainali, wanasema kwamba Simba hii ni Simba mbovu tofauti na ile Simba ya miaka 4 iliyopita. Kwa nini wanafika nusu fainali ikiwa kiwango chao ni cha kudorora?
Huo ni msemo tu, mbona walisema hatufiki robo fainali na tumeingia. Na hayo ni maneno na tutafika nusu fainali.
Kuna maneno wanasema kwamba kikosi cha Simba kimejawa na wazee na kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao walishawahi kucheza wa muda mrefu kweli kweli na wanahitaji waje wachezaji wengine. Kikosi chenu cha Simba wewe unavyokitazama tu, unahisi kikosi cha Yanga kimewazidi eneo gani?
Kitu cha juu zidi sehemu yoyote.
Yanga wako bora unasema.
Na sisi tuko bora vile vile, ndio maana tukaitwa klabu bingwa. Wao shirikisho, sisi klabu bingwa. Na ndio maana nakwambia sisi tuko bora zaidi.
Kwa hiyo ubora wenu unatofautiana na mashindano ambayo nyinyi mnaishiriki.
Ndio.
Nyinyi mpo klabu bingwa au wapo shirikisho?
Wao shirikisho.
Kwa lugha nyingine shirikisho linaitwa kombe gani?
Ndio. La shirikisho ni shirikisho, we mtoto mimi mkubwa.
Kuna neno moja wanasema kwamba ni kombe la aina. Huyu ni ulisema nani?
Masha Kadesha.
Ni cheo gani?
Katibu upande wa wanawake.
Katibu Masha Kardashian. Unaposema neno Kardashian basi nina imani kwamba ulimi lazima kidogo uung'ate. Ni mwanamama huyo, ni katibu kwa upande wa wanawake. Nilikuwa nazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na kombe la ligi kuu Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Mama, naomba uinuke aje mwingine.
Atakuja mwenyekiti.
Mpishane kama magari ya mkoa.
Mwenyekiti
Mama, karibu kidogo hapa. Mama yuko bize, anafanya na chati. Naomba mwingine hapa. Naona kidogo wanajaribu kufikiria nani aje na nani azungumze. Ni tawi hili kutoka hapa maeneo ya Rangi Tatu Mchikichini, na zungumza na mashabiki wa Simba katika tawi hili la wa kwanza sisi. Mamangu, habari yako?
Salama.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Jamila Fumau. Fumau.
Jamila Fumau.
Naam.
Wewe ni mtu wa wapi?
Kusini.
Unapoizungumzia kusini kuna Wamwela, kuna hawa ndugu zetu watani, na wewe ni nani pale?
Mimi ni Makonde kutoka Mtwara.
Kabisa. Kwa jina lingine unaitwa Zuchu.
Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Hapana. Ni jina tu.
Wewe kwenye hiki tawi au kwenye hili tawi una cheo gani labda?
Mimi cheo changu ni mwenyekiti wa wanawake.
Mama, iko cheo kimeanzia Mwananyamala, Magomeni mpaka Ilala, ndo mpaka imefika mpaka hapa. Umekianzia mbali iko cheo?
Hapana, sio mbali sana.
Au cheo chako likisahau?
Hapana, sijakidharau.
Jana mchezo wa Ihefu na Simba uliutazama?
Nimeangalia.
Mchezo kwanza uliuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Yaani sana.
Mbona kama umepoa kama jamtungi?
Hapana, sijapoa, nipo vizuri tu.
Au kikosi chenu cha Simba kina umbambamba mwingi?
Hapana, hakina umbambamba.
Sasa mbona wewe umepoa sasa?
Sijapoa, we twende tu.
Au jana mpira jana hukufurahishwa nacho?
Hapana, mpira nimefurahishwa nao. Tena mtamu sana yani. Yaani tu kwanza tumeenjoy.
Kwanza naona sasa kwa mbali unaanza kuja sasa, unaanza kuwaka sasa.
Tumeenjoy.
Kuelekea mchezo wenu wa Yanga, watani wenu hawa. We mchezo kwanza unauonaje? Mchezo unatarajiwa kuwa mchezo wa aina gani?
Si ule mchezo tunaona kwetu ni kawaida tu, tunaona kama mchezo wa watoto. Yaani ule mchezo tunautamani vibaya sana.
Hata kesho.
Hata kesho, yani hata kama sasa hivi hapa.
Ubora huu au chagizo hizi ama tambo hizi nyie mnazozifanya, mnahamasishwa na kitu gani labda? Kwa sababu Yanga wanasema wao wako vizuri zaidi.
Yaani kama wao wako vizuri, hata sisi tupo vizuri.
Kama nyie mpo vizuri na wale?
Wako vizuri.
Kwa hiyo kama nyie mpo vizuri na wale wako vizuri, na maana siku hiyo patachimbika.
Yaani siku hiyo patachimbika bila jembe. Sisi wa Makonde tunasema hivi, patachimbika bila jembe.
Hebu zungumza Kimakonde kidogo kwa upande, unasema kwamba Simba tarehe 16 inashinda na Yanga anakufa, atake asitake, kwa Kimakonde.
Hapo niache kwanza.
Huyu wa Dar es Salaam.
Yaani patachimbika bila jembe. Yaani kule Newala tunasema hivi, jembe lile, ushai kuona jembe linaungua?
Jembe. Unaposema jembe?
Jembe linaungua ukabaki mpini. Linaungua jembe likabaki mpini. Yaani sasa na ndio siku hiyo. Patachimbika bila jembe.
Ndio Kimakonde hiyo. Nataka Kimakonde kwa kilugha kidogo.
Staki.
Yaliyomo yamo?
Ya moko nini siwemo.
Au wewe ni Makonde hapa Dar es Salaam tu?
Hata wa huko nipo tu.
Sasa Makonde gani wa huko afu anashinda kuongea Kimakonde bwana?
Panachimbika bila jembe.
Hicho Kiswahili. Huyo ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tupo hapa tunazungumza naye story kidogo kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya wananchi, Simba dhidi ya Young African. Mama kidogo naomba uinuke, aje mwingine hapa tuzungumze nao kidogo kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo mwaka 2023, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Aisha Saidi.
Hebu kaa kwenye kiti kidogo, ni sogea kwangu huko. Unaitwa Aisha Saidi.
Aisha Saidi. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Mimi shabiki wa Simba.
Mbona kama unaongea hivi kama vile umepania?
Sijapania.
Isipokuwa
Hasi nakwambia umeniuliza shabiki wa Simba, yeye shabiki wa Simba tena damu.
mchezo wa jana Simba dhidi ya Ihefu uliutazama?
Niliutazama na uwanjani nilienda.
Na uwanjani ulienda?
Kabisa.
Mchezo kwanza ni mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Maana zile pasi ambazo kwa zinachezwa pale, nikasema ni Barcelona au Madrid au Man U. Maana ulikuwa ni mchezo wa hatari.
Ni Simba hiyo?
Ni Simba, nikasema hii ni Simba au wameshuka AS Vita hapa, mbona tuwaeleweelewe.
Wewe kwenye hili tawi ni kama nani?
Kwenye hili tawi kama shabiki.
Na unaonekana kishabiki shabiki.
Nipo kishabiki kabisa.
Maana mdomoni kidogo uko vizuri. Wewe ni shabiki au ni mwanachama?
Mimi ni mwanachama, ni shabiki. Nipo hapa.
Mwanachama na ni shabiki.
Yeah.
Kwa nini uliipenda Simba?
Niliipenda Simba kiukweli kwa sababu naipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo ukizungumzia Simba, yani hata ukisema uiseme Simba vibaya, nahisi hata mimi naumia pia.
Unahisi eneo gani la Simba ambalo wewe umetokea kulipenda Simba?
Eneo ambalo mimi la Simba nalipenda ni kati kwenda mbele. Kwa kiukweli kwa sasa hivi wako vizuri. Japokuwa huko nyuma kuna mapungufu, lakini sio sana, lakini kati kwenda mbele, wako vizuri.
Mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamkubali kuliko maelezo
Mchezaji ambaye mimi namkubali, nizungumzia ambaye yupo au hayupo.
kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba?
Kwa hivi sasa mimi niseme wote kwangu ni wazuri. Wote kwangu ni wazuri, lakini mmoja ambaye mimi namkubali pale ni Sakho.
Kwa nini Sakho?
Sakho yule baba bwana anajituma kiukweli. Anajua mpira.
Jituma.
Yaani yule mpira anaujua. Yaani nahisi kama yule alizaliwa tu ngaa basi na mpira moja kwa moja.
Mnaelekea kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca. Unaiona Simba inaenda kufanya vizuri katika mchezo huu unaokuja hapo mbeleni?
Naiona Simba ikifanya vizuri kwa sababu unaambiwa katika maisha kuna kukata tamaa. Japokuwa wanatusema sana, wanaongea sana, oh Simba mbovu, lakini naamini kwa ubovu tuliokuwa nao hatushindi kufanya vizuri na hatukati tamaa.
Wewe unavyoiona Simba ni mbovu kweli?
Hapana, mimi kwangu mimi, wewe uliona wapi mtoto akamwambia huyu mtoto mwizi ukakubali kusema mwizi wa kwako? Huwezi kukubali. Kwa hiyo hata mimi unaozungumzia Simba mbovu kwa sababu wako nje. Ila mimi ambaye niko ndani ya Simba siwezi kuona Simba yangu ikawa mbovu hata siku moja.
Mchezo wa kimataifa Wydad Casablanca ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mzuri. Naona ni mchezo mzuri japokuwa.
Mama, habari yako?
Salama, habari za leo.
Anayekutazama hivi sasa nahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Mwita au Mama Ndege.
Jacqueline.
Jacqueline Mwita au Mama Ndege.
Kwa nini Mama Ndege?
Nishazoea kuruka kama simba anavyorukaruka.
Ndio kama bwana ujiite Mama Ndege. Wewe kwenye hili tawi ni kama nani?
Kwenye hii tawi ni kama mwanachama kereketu.
Mwanachama mkerekwetwa, huna cheo chochote?
Sina cheo.
Wewe upo kama mimi tu.
Hivyo hivyo.
Simba kwanza kuelekea mchuano wa kimataifa, unaiona wapi Simba inaenda?
Simba inaenda kwenye nusu fainali.
Simba inaenda kwenye nusu fainali. Simba dhidi ya Yanga. Mchezo kwanza, kwa wewe kama mwanachama wa Simba, unaionaje Simba inaenda kwenda kupata ushindi siku hiyo?
Simba inaenda kupata ushindi tena sana sana. Yaani siku hiyo upande wa pili wajipange, watakula bao kama 10 hivi.
Yanga hao.
Yanga otopolo hao. Goli kama 10 wajiandae.
Sasa huo mpira ama ni netball?
Sio netball ndio mpira.
Ndio mpira huo.
Kama
Kwa Simba hii wewe unaiona?
Kwa Simba.